Inakuwaje, mambo vipi? Hii ni YouTube ya East Africa Radio ambayo unaitazama. Mimi naitwa Shineda himself, Shineda Infos on Instagram. Big shout to you ambaye umelike na umesubscribe. Najua umefanya hivyo ili kwa kwanza kupata update zetu ambapo huwa tunazipandisha. Leo tuna story ambayo inamuhusu msanii Lavalava ambaye anadai anafanyiwa fitna kwenye muziki. Unajua kwenye hii wiki moja iliyopita sisi ambao tunafanya stories za entertainment hatujapumzika kabisa, na kesi zishakuwa ngumu ambazo haziamuliki kwa haraka haraka. Unaweza kusema wa kuamua hizi kesi kama sio Wizara ya Sanaa, Utamaduni, Sanaa na Michezo ndio anaweza kuamua, basi labda walezi wa sanaa, nawazungumzia BASATA. Maana watu wa media, mashabiki, wadau wa muziki na wasanii wenyewe wanaona kama ili swala lishakuwa gumu, kwa sababu ndani ya wiki moja limetokea sakata la Diamond Platnumz pamoja na Mbosso kuhusiana na ushiriki wao kwenye ngoma ya Power. Hii story aliitoa Baba Levo, ambaye Baba Levo watu wanasema sasa hivi ndo kama amelianzisha amejiweka pembeni kwenye hili swala. Hatujapumzika, limekuja swala la Marioo. Kama umepitia posti yake ya jana, anasema kwa sasa hivi hakuna msanii yote ambaye anamuweza kwenye game na anafanya yote hayo ikiwa hasaidiwi kuandika nyimbo na wala hayupo kwenye record label yoyote. Watu wametafsiri kauli ya Marioo kwamba ni kama amepiga dongo kwa kile ambacho kinaendelea kwenye sakata la Diamond, Mbosso na Baba Levo kwenye ngoma ya Power. Hatujapumua tena na kutana na posti ya Mpemba mmoja Fine Boy Ned Music ambaye naye anasema kwenye huu muziki wa Tanzania tangu umeanza na historia yake, anataka jina lake liandikwe kwa herufi kubwa kwa sababu amefanya vyema, amewakilisha vizuri nchi ya Tanzania kwenye muziki, kwenye tuzo kubwa kama za Afrima baada ya kuchaguliwa kuwa African Fans Favorite au msanii anayependwa zaidi, hiyo mwaka 2018. Sasa kwenye pita pita tena zingine, leo asubuhi tunaamka na story ambayo Lavalava naye anasema anafanyiwa hujuma au fitna kwenye muziki kiasi kwamba naamini kila akitoa kazi watu wanampandishia vitu au stories zinakuwa kubwa. Imekuwa ni mwendelezo kwa mujibu wake anachoamini Lavalava. Sasa hii post ambayo ameiandika ndio amefanya nije na hii story kwamba anafanyiwa fitna kwenye muziki. Lavalava anasema mpaka sasa mimi ndiye msanii pekee ninayeongoza kufanyiwa fitna kila ninapotoa kazi zangu mpya, ila Mungu yupo na mimi. Hilo ni sali moja ambalo limepita. Lavalava ameshare hii post, na ukienda kwenye comment watu wengi wameandika kuhusiana na hichi ambacho anakidhania Lavalava kwamba anafanyiwa fitna kimuziki. Kwenye comment nimekutana na kitu ambacho amekiandika Vice President wa lebo WCB na kaka wa Diamond Platnumz, namzungumzia Romy Jones, ambaye yeye amemjibu Lavalava kwamba haufanyiwi fitna ila hutoi ngoma kali kihivyo, yani kiasi kwamba yani kama ule uwezo wa Lavalava kutoa ngoma kali back to back, kuwa na consistency kama umepungua. Kwa hiyo kupungua kwake huenda mashabiki akawa wanampunguza. Kwa hiyo yeye anajiona kama anafanyiwa fitna ila mwenyewe ndio atoi ngoma kali. Sasa nanukuu hichi ambacho pia amekiandika Romy Jones, DJ wa Diamond Platnumz na Vice President wa lebo WCB, anasema sikia Lava, hufanyiwi fitna ila kazi zako sio kali kihivyo, labda usaidiwe kuandika kama wenzio, labda usaidiwe kuandika kama wenzio. Marioo naye pia anasema haandikiwi nyimbo. Ukichukua hizi story zote, issue kuandikiwa nyimbo, mara sipo kwenye record label yoyote lakini nafanya vizuri, ni kwamba kama wanapita na upepo wa hichi ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Mbosso. Lakini tukibaki kwa Lavalava, hii sio mara ya kwanza kwa watu kumzungumzia kwamba Lavalava kama amepoa, Lavalava kama hana consistency ile ambayo alianza nayo WCB. Unakumbuka tena anaanza hit back to back, lakini sasa hivi kama amepoa, na hiyo ilikuwa inazungumzwa kabla hajatoka WCB. Sasa hivi tunamzungumzia Lavalava ambaye ametoka WCB ndo amekuja analalamika kwamba anafanyiwa hizo fitna. Sababu ziko nyingi, huenda timing mbovu labda ya kutoa kazi, au labda ameshindwa kubadilika. Maana moja ya vitu ambavyo ilikuwa gumzo kwa Lavalava ni kubadilika kwenda na muziki wa kisasa ambavyo unataka. Kama ulikuwa hujui, Lavalava ni mtu ambaye ametokea kwenye kisomo, mtu wa dini, Muislamu kabisa. Kwa kuna baadhi ya mabadiliko ya kisanii huenda akawa anamfanya asifanye vile ambavyo soko la muziki au branding za wasanii ambavyo zinataka. Kwa hiyo kupitia hayo na hichi ambacho amekisema Romy Jones, DJ Diamond, kwamba hatoi ngoma kali, huenda vikawa vinasababisha kweli watu wasione kama hatoi ngoma kali, lakini bado naamini Lavalava ni msanii mzuri, game bado inaimuhitaji na anaidai game kwa sababu Hana hata miaka 10 kwenye muziki tangu ameanza kufanya, na akianza kujitilisha huruma kama hivi inanitia mashaka, huenda ikamtoa nje ya game, kwa sababu game sasa hivi ya muziki ya Bongo Flava haitaki huruma tena, inahitaji roho fulani hivi ya kibabe, roho ya ubishi kama ambayo yupo nayo mtu kama Harmonize, roho ya kibishi kama ambayo ipo kwa Alikiba tangu miaka hiyo 2003 mpaka leo, au roho ya kibishi kama ambayo anayo Diamond Platnumz, kwamba ni mimi tu nataka niwe wa kwanza kila siku, nataka ushindani, nataka kitu kipya na vitu vya tofauti. Kwa hiyo Lavalava mimi mwenyewe namuomba asiishie hapa, asiamini kama anafanyiwa fitna. Hii keki ni kubwa sana, yani kila mtu anaweza kata kipande chake, kama ambavyo aliweza kushine mwanzo, kwa hiyo anashindwa kushine sasa hivi. Na sasa hivi pia yuko huru. Huenda mwanzo unaweza kusema labda record label ilikuwa inambana, labda kulikuwa kuna vipengele achie ngoma mbili au moja kwa mwaka labda, lakini sina uhakika. Lakini sasa hivi yuko huru, umeona, na ana EP lake linaondoka mjini, kuna ngoma kali kichizi amefanyia uzinduzi kwenye Achi akiwa na watoto wakali kibao ambao wanafanya vizuri kwenye sehemu ya uigizaji. Hapa namzungumzia ile Zailisa alikuwepo, Official Mulki alikuwepo, wamempa support kwenye kuachia hiyo EP yake. Sasa kwenye pita pita tena zingine leo asubuhi tunaamka na story ambayo Lavalava naye anasema anafanyiwa hujuma au fitna kwenye muziki, kiasi kwamba naamini kila kitoa kazi watu wanampandishia vitu au stories zinakuwa kubwa. Imekuwa ni mwendelezo kwa mujibu wake anachoamini Lavalava. Sasa hii post ambayo ameiandika ndio amefanya nije na hii story kwamba anafanyiwa fitna kwenye muziki. Lavalava anasema mpaka sasa mimi ndiye msanii pekee ninayeongoza kufanyiwa fitna kila anapotoa kazi zangu mpya, ila Mungu yupo na mimi. Hilo ni sali moja ambalo limepita. Lavalava ameshare hii post, na ukienda kwenye comment watu wengi wameandika kuhusiana na hichi ambacho anakidhania Lavalava kwamba anafanyiwa fitna kimuziki. Kwenye comment nimekutana na kitu ambacho amekiandika Vice President wa lebo WCB na kaka wa Diamond Platnumz, namzungumzia Romy Jones, ambaye yeye amemjibu Lavalava kwamba haufanyiwi fitna ila hutoi ngoma kali kihivyo, yani kiasi kwamba yani kama ule uwezo wa Lavalava kutoa ngoma kali back to back, kuwa na consistency kama umepungua. Kwa hiyo kupungua kwake huenda mashabiki akawa wanampunguza. Kwa hiyo yeye anajiona kama anafanyiwa fitna ila mwenyewe ndio atoe ngoma kali. Sasa nanukuu hichi ambacho pia amekiandika Romy Jones, DJ wa Diamond Platnumz na Vice President wa lebo WCB, anasema sikia Lava, hufanyiwi fitna ila kazi zako sio kali kihivyo, labda usaidiwe kuandika kama wenzio, labda usaidiwe kuandika kama wenzio. Mario naye pia anasema haandikiwi nyimbo. Ukichukua hizi story zote, issue kuandikiwa nyimbo, mara sipo kwenye record label yoyote lakini nafanya vizuri, ni kwamba kama wanapita na upepo wa hichi ambacho kinaendelea kati ya Diamond pamoja na Mbosso. Lakini tukibaki kwa Lavalava, hii sio mara ya kwanza kwa watu kumzungumzia kwamba Lavalava kama amepoa, Lavalava kama hana consistency ile ambayo alianza nayo WCB. Unakumbuka tena anaanza hits back to back, lakini sasa hivi kama amepoa, na hiyo ilikuwa inazungumzwa kabla hajatoka WCB. Sasa hivi tunamzungumzia Lavalava ambaye ametoka WCB ndo amekuja analalamika kwamba anafanyiwa hizo fitna. Sababu ziko nyingi, huenda timing mbovu labda ya kutoa kazi, au labda ameshindwa kubadilika. Maana moja ya vitu ambavyo ilikuwa gumzo kwa Lavalava ni kubadilika kwenda na muziki wa kisasa ambavyo unataka. Kama ulikuwa hujui, Lavalava ni mtu ambaye ametokea kwenye kisomo, mtu wa dini, Muislamu kabisa. Kwa kuna baadhi ya mabadiliko ya kisanii huenda akawa anamfanya asifanye vile ambavyo soko la muziki au branding za wasanii ambavyo zinataka. Kwa hiyo kupitia hayo na hichi ambacho amekisema Romy Jones DJ wa Diamond kwamba hatoi ngoma kali, huenda vikawa vinasababisha kweli watu wasione kama hatoi ngoma kali, lakini bado naamini Lavalava ni msanii mzuri, game bado inaimuhitaji na anaidai game kwa sababu hana hata miaka 10 kwenye muziki tangu ameanza kufanya, na akianza kujitilisha huruma kama hivi inanitia mashaka, huenda ikamtoa nje ya game, kwa sababu game sasa hivi ya muziki ya Bongo Flava haitaki huruma tena, inahitaji roho fulani hivi ya kibabe, roho ya ubishi kama ambayo yupo nayo mtu kama Harmonize, roho ya kibishi kama ambayo ipo kwa Alikiba tangu miaka hiyo 2003 mpaka leo, au roho ya kibishi kama ambayo anayo Diamond Platnumz kwamba ni mimi tu nataka niwe wa kwanza kila siku, nataka ushindani, nataka kitu kipya na vitu vya tofauti. Kwa hiyo Lavalava mimi mwenyewe namuomba asiishie hapa, asiamini kama anafanyiwa fitna. Hii keki ni kubwa sana, yani kila mtu anaweza kata kipande chake, Kama ambavyo aliweza kushine mwanzo, kwa nini ashindwe kushine sasa hivi? Na sasa hivi pia yuko huru. Huenda mwanzo unaweza kusema labda record label ilikuwa inambana, labda kulikuwa kuna vipengele achie ngoma mbili au moja kwa mwaka labda, lakini sina uhakika. Lakini sasa hivi yuko huru, umeona eh? Na ana EP lake linaondoka mjini, kuna ngoma kali kichizi amefanyia uzinduzi kwenye Achi akiwa na watoto wakali kibao ambao wanafanya vizuri kwenye sehemu ya uigizaji. Hapa namzungumzia ile Zailisa alikuwepo, Official Mulki alikuwepo, wamempa support kwenye kuachia hiyo EP yake. Hii ni YouTube ya East Africa Radio. Kama una comment yoyote share nasi hapo kupitia YouTube channel yetu, au fika mbali zaidi kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram at East Africa Radio. Pia tu follow Instagram ya East Africa TV na kule X tunapatikana at EA Radio FM na East Africa TV, facebook.com/EastAfricaRadio na facebook.com/EastAfricaTV. Mimi naitwa Shineda himself. Behind the camera yupo Mkogoti, the church boy, the one and only.